Shukrani sana, asante. Na mtazamaji wa Salaam FM, sasa jeneza la Maalim Seif Sharif Hamad limeshuka msikitini baada ya kufanyiwa sala hiyo, na sasa linashushwa katika eneo la makaburi na chini ya uangalizi makini kabisa wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ. Na ndio hivyo sasa, liko kwenye mabega bado halijashushwa, lakini kwa utaratibu kabisa na heshima zote linashushwa kwenye kaburi hilo sasa. Naam, tayari limekaribia kuwekwa chini na kwa ajili ya kutoa salamu za mwisho na kupiga saluti za mwisho kwa mujibu wa sheria.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa. Maiti amefika katika eneo la kaburi na utaratibu unaofuata sasa ni utaratibu wa mazishi.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر.
Salamu alaikum tena ndugu viongozi mbalimbali. Sasa tunaanzisha utaratibu wa viongozi wetu wakuu kwenda kutuwakilisha katika kumzika mwenzetu, na kwa sasa tunamwomba kwa heshima na taadhima Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi.
Naam, tayari tukio la kwanza kuaga ni Rais wa Zanzibar
Asante sana Mheshimiwa Rais.
tukio la kuweka mchanga ikiwa ni ishara ya wa mpendwa wetu na kiongozi wetu Dr.
Mheshimiwa Mufti, tafadhali kwa heshima na taadhima.
Mwinyi tayari ameshamaliza Rais wa Zanzibar huyo Sasa kiongozi mwingine Mufti naye anakuja kuweka jeneza
Shukran. Mheshimiwa Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume.
la Marehemu Imam Karume na pale kwa ajili ya tukio la kumbukumbu ya kumwaga
Na sasa
pale wengi.
Shukrani. Sasa Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein.
Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein naye anafuata kwa heshima kwa ajili ya kuuliza tukio lililotokea huko
Asante. Tunamwomba makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed.
Wa pili wa rais, makamu wa pili wa rais naye anasogea pale kwa ajili ya kuwa anafuata.
Anayefuata sasa ni Spika Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Spika, tafadhali.
Spika wa Baraza la Wawakilishi anasogea pale pale
Nashukuru sana Jaji Mkuu wa Zanzibar, tafadhali.
Anafuata Jaji Mkuu wa Zanzibar
Nashukuru sana kwa heshima na taadhima wajumbe watano wa familia, tunaomba na wenyewe watabaruk.
Sasa ni wajumbe watano
Familia watu watano tafadhali.
Watano wa familia, kwa maana wawili kutoka kwa familia na vijana pale wa nne watatu tayari
Asante. Sasa tunaomba viongozi sita wa ACT Wazalendo tafadhali, wakianzia na kiongozi wao Zitto Kabwe, Mheshimiwa Zitto Kabwe tafadhali, pamoja na wenzako.
Kiongozi wa ACT Wazalendo ndugu Zitto Kabwe anasogea pale akiwa na wawakilishi wenzake katika hali ya majonzi kwelikweli. Anasogea pale mjumbe mwingine aliyeongozana na Zitto ni Jussa Hussein ambaye bado afya yake kwa kweli haijatengemaa na yuko katika hali ya majonzi na huzuni kwelikweli. Anakwenda kumwaga kwa mara ya mwisho kabisa ndugu Maalim Seif Sharif Hamad. Ni hali ya majonzi na masikitiko sana kutazama viongozi hawa. Anafuata ni Babu Duni naye pia alikuwa karibu sana katika siasa na marehemu kiongozi wetu hayati Maalim Seif Sharif Hamad. Viongozi hao wa kutoka ACT Wazalendo bado wanaendelea kutoa
Asante. Sasa ni zamu ya katibu wa CCM mkoa kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tafadhali.
katibu wa CCM mkoa pale naye kwa ajili ya kutoa
Asante sana. Sasa ni mwakilishi wa CDF Major General Simuli, tafadhali.
wa CDF Major General naye anasogea pale kwa heshima zote kabisa, anatoa heshima yake ya mwisho
Asante afande. Na mwisho kabisa ni mwakilishi wa vikosi vya SMZ Commodore, karibu sana.
kiongozi wa pia kwa kipindi kirefu sana katika serikali ya Mapinduzi Zanzibar, lakini
Asanteni sana, hao wametuwakilisha sote katika mazishi haya, na tunaomba radhi sana kwa usumbufu kwa yule ambaye hakupata fursa ya kushiriki hapo mbele. Asanteni sana, shukrani. Ndugu washiriki, viongozi wa ACT hapa Pemba wanatangaza hitma kesho uwanja wa Jadida baada ya salatu al-asr. ACT Wazalendo na serikali kwa ujumla. Asante. Okay, ndugu wananchi, naomba kurejea tangazo hili. Uongozi wa ACT Wazalendo pamoja na serikali wanatangaza kwamba kesho baada ya asr kutakuwa na hitma uwanja wa Jadida pale Wete. Asanteni sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadiq sadaqa Allah, sadaqa Allah.